Naam, mpenzi msikilizaji, kupitia redio zetu za Urejesho FM hapa hapa Magole, mtaa wa Chamwino, mtaa wa Chamwino, hapa ndipo linapopatikana kanisa la Urejesho kwa mchungaji Baita Agostino Momba, na leo hapa tupo katika studio zetu bomba kabisa hapa studio matata kabisa hapa hapa Urejesho TV pamoja na Urejesho FM katika redio zetu. Nadhani kwamba mpenzi msikilizaji unatupata vizuri kwenye studio zetu hapa. Leo tupo na Emmanuel Baita ambaye ni mtangazaji wa studio zetu za hapa hapa. Tutajadili mawili matatu kupitia ibada ya Jumapili kwa mchungaji Baita Agostino Momba. Bwana, unajua nani Emmanuel, nataka kufahamu kwamba ibada ya Jumapili ni kitu gani ambacho ulichojifunza zaidi?
Ndiyo. Katika napenda sana kukushukuru kwa matangazo mafupi.
Urejesho FM Magole, Magole.
Nazungumzia kwamba ibada ya Jumapili ilikuwa ni ibada yenye nguvu ya tofauti, kwamba Mungu alishughulika urejesho.
Na huyu dada Hawa alisema kwamba pepo liliongea kwamba niacheni naondoka. Sawa, lilisema kwamba niacheni naondoka.
Ndiyo.
Sasa pepo linawezaje kumvaa mtu kiasi kile, Emmanuel Baita? Unajua ni jambo fulani la kujiuliza, yani ni jambo la kujiuliza Emmanuel, unajua hey, au wewe labda unaweza kulifafanua vipi hilo swala kwamba mtu linaweza kumvaa kiasi kile yani?
Ndiyo. Besa, unajua kwamba wewe ni mtangazaji na mimi ni mtangazaji.
Ndio.
Mambo kama hayo mengine tunatakiwa tumtafute mchungaji Baita ili atuweze kutupa mafundisho mazuri kuhusu labda jambo hilo.
Sasa kuhusiana mafundisho mazuri, hatufundishi sisi tu, bali tunataka hivyo, unajua kwamba afundishe, sawa, tuseme afundishe jamii nzima, kwa sababu jamii ndio wanaosikiliza kupitia vyombo vyetu vya habari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeona? Sasa ina maana kwamba watu hapa tungekuwa labda ndo tunatambua nini maana ya pepo, basi unajua hapo kuna kitu ambacho yani tungekiweka wazi, tungefafanua.
Ndio. Ndio.
Umeona?
Ndio.
Tungefafanua ni namna gani kwamba bwana, kumbe pepo linaweza likamvaa mtu kiasi hiki. Umeona?
Ndio.
Alafu kingine pia kuna Hawa, kuna Maria pia naye
Na Carolina.
na Carolina.
Ndio.
Hawa ni Muislamu.
Ndio, bila shaka.
Ehe, Hawa ni Muislamu, lakini mchungaji Baita alipambana akahakikisha ametoa pepo likasema mimi naondoka.
Ndio.
Na tukashuhudia kwamba Carolina na yeye pia alikuwa ametekwa kwenye makaburi.
Nasikia aliwekwa katika vifungo vya makaburi, labda walichukua nafsi yake wakaenda kuifungia makaburini,
Ehe, lakini naye pia alifunguliwa, yaani kupitia madhabahu ya urejesho naye pia alifunguliwa.
akafunguliwa.
Umeona? Kwa hiyo kufunguliwa kwake amepona mpaka sasa hivi tunapoongea hapa, mpenzi msikilizaji, kupitia redio zetu za Urejesho FM, yaani Carolina ni mzima, Carolina ni mzima.
Ndio.
Unapoongea sasa hivi hapa kwamba Hawa ni mzima, Hawa ni mzima, na Hawa amekubali kubadilisha dini, abadilishwe jina.
Nzima. Jina.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo madhabahu ya urejesho bado inaendelea kutenda miujiza aina mbalimbali, miujiza aina mbalimbali.
Mbalimbali.
Kwa hiyo Emmanuel Baita bwana, kwa matangazo mafupi ambayo tulioanza nayo, pia mpenzi msikilizaji kupitia redio zetu za Urejesho FM, pia na mpenzi mtazamaji kupitia Urejesho TV, endelea kutufuatilia, endelea kutufuatilia.
Ndio.
Mimi nakushauri kwamba usikate tamaa, mtumishi wa Mungu. Tambua ya kwamba madhabahu ya urejesho inafungua vifungo aina mbalimbali kwa mchungaji Baita Agostino Momba. Ni hapa hapa Magole, mtaa wa Chamwino. Tunakaribisha dini zote na kabila zote zinafika mahali hapa. Urejesho, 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 urejesho kwa mchungaji Baita Agostino Momba, urejesho. Yaani unajua unaweza ukaponywa mpaka mwenyewe ukashangaa, ukabaki unajiuliza. Urejesho FM Magole, Magole.